Kuna kitu Morara alisema that yako successful na ako na do hivyo na ako sawa hivyo, amejipanga hiyo design juu ye alioa akiwa 21 years. Unaona? Ati kuoa ilimfanya akuwe that akona responsibility, ako accountable kwa kitu yoyote anafanya nini nini, na ako more successful sana juu ya vile alioa akiwa 21. Wewe unaona aje? Like wewe unaona kuoa mapema ndio the right way ama ngoje mkue mpaka mature mfike miaka poa zenye mnaweza oana?
No, nasema si ngoji kuwe mature. Unaweza ngoja kuwe mature na wewe bado uko ni mshenzi. Unaelewa? Venye unabonga, venye unaji express. Mimi na feel tu ule dem ni favor. Huyo msee anaitwa Morara, si dem.
Morara, eh.
Eh, huyo hiyo ni favor ya God. Eh, ni favor tu ya God.
Aliangukia.
Eh, marriage yake ilikuwa poa na alipata dem poa, understanding. Dem amelelewa na tabia zake kwa hii generation yetu ya sahii. Unaelewa? So afai kukuja hapo kubrag. Na akianza kubrag hivyo, kuna nigga fulani hapo inaweza danganya huyo wife yake na mtoke.
Manzi.
Eh, kuna wasee hapo kuna kakitu kumliko.
Mi kwangu vile naona hiyo story ni Morara walikuwa na intentions poa to each other. Like bibi yake alikuwa na intentions poa kwake na Morara alikuwa na intentions poa kwa bibi yake. Ndio walishikana wakagrow pamoja. But kuoa si ati inakuwa na age. Kuna ages usipite ka hujaoa. But usijidanganye huku nje ati ukioa ukiwa 21 ndio utakuwa more successful or something. Juu kuna watu wameoa wakiwa 21 na imewa mess up mbaya sana.
Kina sisi.
Unaona?
Kina sisi
Wamebaki wakiwa single sijui nini, unaona?
Content creator. Content creator.
So mi kwangu naona msee, usichukue advice za wasee huku nje.
Eh, wewe nini kana mtu wako,
We kwanza soma mtu wako, jua kama ako intentional na wewe, ako serious na wewe ama anataka this thing.
Lakini sasa ubaya madem